Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu huyu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
What you know about hii kesi yote yenye umekuwa ukifuatilia. By the way, mimi if you tell me the truth, I will definitely love you. Mi napenda mtu mwenye ako honest. Ukiniambia ukweli mimi I'll know. Pengine ninaweza kuwa nikikujudge na you are a beautiful lady. Niambie tu ukweli. Open your heart. I don't know whether this is the right place kuongelelea hii maneno yote, but you can open your heart na uniambie.
But hatufai tu kuongelelea hapa stori zingine. Unaona hawa watu wenye walishikwa na nini? Hao ndio wata explain kila kitu. Mi najua, mi side yangu, mi hakuna kitu mbaya nimefanya hata hizo story unasikia sijui wa kukidnap nini nini.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwani huyu mama anatokea wapi? Sasa niambie CK. Ah, Joy. Hey Liz,
Samaritan,
mambo.
tatu nikusalimie though. Si lazima.
Unajua umeniita na mimi nikasema ndakuja. Si ati mimi Liz nakutakia mabaya. Me I always want the best from you.
She.
Unaona?
Yaani wewe ndio wa kwanza kusema tu nitakiangi mabaya.
Oh,
Of all the people. Wewe na vile umekuwa ukifuata shughuli zangu, umekuwa ukinifanyia yani mambo zingine mpaka nashindwa kazi.
kwani shida Okay, mi nimefanya nini na kazi yangu inakuwa kufanya coverage peke yake. Mi have never done anything wrong to you. Mi sijai. Ile uliniambia unataka tukutane hii place ya nini? SK. Mi nimekuja hadi hapa. Ningekuwa na ubaya si ningekuja kama nimeji.
Unajua ni vile wewe nikikuita mara unanikujia na watu hao wako wa kamera, sijui unakuja na kina nani unanirekodi bila hata mi kujua. Hata ile siku nilikuwa na kuongelesha vizuri huko nikikushikashika hivi ndevu, najaribu kukukatia hapa, kumbe ulikuwa unanirekodi na hata sikuwa najua.
Mi sikuwa. Okay, mimi hiyo time I was doing my work. Hata leo mi nime make sure sijakuja na mtu yote hata wa kamera.
Eh, juu that's why nimekuita hapa juu mimi sipendi venye unanirekodingi. Sijui nini nikishastukia ushanirekod na hawa watu wako wenye wanakaa njaa. Sasa hao ndio watu una dealingi nao. Eh?
Sasa, okay.
Ati na unaniletea hadi polisi of all the people. Aish.
Okay, umeniita hapa unipigie kelele ama unilecture? You've called me ukaniambia kuna vitu za importance zenye unataka kuja kuniambia. Mi nimekuheshimu na nikakuja. Unaona? Mi hata sikuwa najua ati uko huko. Mi nimekuwa the last time tulikuwa na wewe tulisikia kwamba wewe ulikuwa umeshikwa na polisi. Unaona?
Sasa hebu niangalie na uniangalie vizuri Samaritan. Mimi ukiniangalia hivi unaona kaa nakaa mtu wa kukaa kwa cell forever. Au unajua una deal na nani? Ama ulikuwa unafikiria nitaozea huko kwa cell? Mi niko na pesa. Lawyer wangu ameniongelelea na nimetoka, siwezi kaa huko ndani ati unajua nyinyi hata mlikuwa mnafikiria ati sasa juu nimeshikwa, eh?
So
Nitakuwa nakaa huko na ati nalala huko sijui kwa baridi na nini. Ilienda hivyo hadi nikaanza kukaa vizuri na hao mapolisi wengine. Sasa huo polisi wako ulikuwa unajaribu kuniletea. Shi, huo unajua hata analipangwa pesa ngapi, huyo hata anaweza niambia nini mimi? Eh? Mshinde mmeniekelea story funny funny.
So Officer Godfrey ndio alikutetea hadi ukaachiliwa? Ama unajaribu kumaanisha nini?
Si yeye. Si yeye, sasa ako na say gani? Mi niko na nimejiona na watu wenye wako juu, achana na huo. Sijui unamuita Godfrey ama.
Liz, why did you call me? Umeniambia nikuja hapa tuongee. Ni kweli? Na ukaniita vizuri na mimi nimefika. Me I'm here.
Sikuwa nakuja hapo uanze kunilecture, uanze kuniongelelea vibaya, uanze kunitusi, uanze kuninini. Mimi nilikuwa nakuja hapa tuongee.
Mimi ni kukuambia, nilikuwa nakwambia, si ati nakutusi ama nini. Nilikuwa tu na pass information like anyway. Sasa
Kwani unaishi wapi huko?
unaenda kuangalia nini? Hata kwenye naishi huwezi jua.
Liz, ulikuwa unaishi kwa zile apartment zingine tena huko ni
Usijali. Mi maisha yangu isha change. Si hata kama nimetoka nje like siko cell. Nimejaribu hata kuongea na John, si alikataa kunisikiza na ni wewe tu ndio umeharibu hiyo story yote. Wewe ndio tu ulifanya kwangu kuharibike.
mimi venye nilikutana na wewe, mimi ni messages niliona kwa simu na niliangalia kwanza simu ya John. Then later I looked in your phone na ndio nilipata message ya kuwa kwamba nyinyi mnauzanga uji ya bone marrow. Unaona? Na venye umeniita ukaniambia okay, ulikuwa unaniita ndio kuja hapa kunifanya ni feel.
Hapana, nilikuwa nakuita juu. Sasa juu hao mapolisi wote hao wakubwa wakiniachilia, unafikiria nini? Kumefanya uchunguzi. Eh? Uchunguzi, mimi sina makosa. Watu wenye walikuwa na supply, ningejua ni nini wananisupplyia. Ningejua aje wananisupplyia kitu mbaya.
So wewe ulikuwa una supply kitu yenye hujui. Na messages, the messages were so clear that kule venye ulionekana kwamba ulikuwa unauza hizo nini.
Mimi sikuwa na supply wenyewe.
Na tumepata witnesses wengi, tumepata nini suspects wengi sana wenye wamekuwa wakisupply hiyo unga.
Sawa, wacha wafanye uchunguzi yao nikiwa nje. Juu mimi hakuna mahali naona niko na makosa. Makosa nimefanya makosa gani ingine? Hakuna, wacha wafanye uchunguzi yao. That's why nimekuita ni at least ujuange niko nje, na hata huo John juu amekataa kunisikia, yeye na yeye sijui anataka aje.
Tunaweza ongea kama watu wazima basi, wache kuniongelelea ni kama ni mimi nilikuharibia nini. Ni mimi.
Ah, we kwanza we ndio ulikuwa unafurahia sana. Sijui ulikuwa unafurahia, sijui ulikuwa ubenefit nini. Juu we ndio hata ulinibo kabisa.
Unajua unaweza kuwa ulihongana ama unaweza kuwa umetumia any sort of ways kuweza.
Nilitoa 500K, wacha kusema ati unaweza kuwa ulihongana. Pesa niko nazo. Nilitoa 500K. Mimi siwezi kaa ndani.
Na wale watoto wenye umekuwa ukiiba Liz, unawafanyia hizo vitu zote. Umekuwa ukiiba watoto. Saizi can you compare 500,000 with a kid mwenye umekuwa ukiiba? Alafu unaniita hapa, unakuja kunilecture, unaniambia hadi nisikuje na mtu yoyote, nisikuje na mtu wa kamera. Okay, I've come alone. Na nimekuja tu peke yangu na gari pale nikapaka because I was not even trusting you. Hata nilisema sitakuja na security.
Security ya nini? Mimi hakuna kitu mbaya naweza kufanyia. Wewe ndio ilikuwa inakaa.
So unatakaje? Umekuja tu kunifanya ni feel ya kwamba umeachiliwa. That's all you wanted.
Nimeachiliwa, nimeachiliwa.
Na why were you lecturing me kwa simu ukiniambia mambo ya John? Kwani mimi na John tunahusiana na nini?
Sasa kama John sasa alishaenda juu tulishaachana juu hiyo ni kama hiyo ndio mlikuwa mnataka eh. So juu nimeachiliwa niende wapi? Niende wapi? John si amekataa kurudi? Si amekataa kuja tuongee? Ama mlikuwa mnafikiria nitaozea ndani? Amekataa kurudi tuongee. So nifanye nini? Wewe tu ndio hizi stori zote ulikuja nazo.
So John kukataa kuongea na wewe mimi inanihusu?
Si ni wewe
Am I part of that? Si ni wewe ulishikwa kabisa ukicheat?
lakini si wewe pia ndio ulikuwa sijui ulikuwa unaichunguza ni kama sijui nini, ni kama kuna kitu ulikuwa unataka kubenefit nayo. Ai. Saa zingine mkiingilia maisha ya mtu, unajua hata hiyo TV yako naweza ifanya na ifungwe juu ya kukuja kunichunguza chunguza na vitu kidogo kidogo zenye hata sijui zinanisaidia na nini.
Liz. So umeniita hapa unithreaten.
Sasa hiyo TV yako ulikuwa unakuja kunirekodi mpaka vitu zingine sikuwa nafaa kusikika nikiongea, unakuja kunirekodi na huku unaniambia ah, we na wewe TV yako inaweza fungwa, hata inaweza ifanya ifungwe.
Liz, unataka nini? Unataka aje?
Unajaribu kupendwa, hupendeki.
You've called me several times. Jana ulinipigia simu ukaanza kuniambia oh, you are in love with me, sijui nini nini nini.
Ah.
Yeah, how can I be in love with a person mwenye kabisa kabisa anahusika na mambo ya vitu zenye there is no way you can buy love. Huwezi nunua mapenzi ya.
Sasa juu umeniharibia kwangu, unataka niende wapi?
So you want me because ati nimekuharibia kwako. That's why ile wakati ulikuwa unanishikashika kule ukiniambia oh, sijui nini nini sijui.
Kweli kupenda mtu shida iko wapi? Mimi unataka niende wapi? Niende wapi? Nifanye nini?
So options zako zilikuwa either John ama mimi.
Eh,
You want me so that you may blackmail me niache kufuatilia kesi yako. That's why you want me. Nani haoni?
kuna kitu kaa hiyo, kaa mtu hakuna mtu kaa mtu anapenda mtu anapenda.
It's so visible, inaonekana kabisa.
Acha kuanza kuingisha stori za ati
Liz, if I was to buy love ningenunua kitambo sana kutoka kwa watu. We've had these cases and you're not the first person mwenye tumekuwa na.
sasa na every time we ukifanya uchunguzi basi tunakuanga pamoja. Kwani we hata wewe huwezi jiambia ni kupenda na kupenda?
Kwani hata nikikuita hapa ni nini ya maana nilikuwa nakwambia?
So umeniita hapa juu ya mambo ya upendo?
Eh.
Okay, niambie. Unanipendea nini?
Sina kupenda tu hivyo. Sasa nitakuwa nakaa peke yangu ama? Si tunaweza kuwa na wewe na tufanye mambo kubwa mi na wewe.
Kama gani?
Si nilikwambia naweza fanya hii TV yako igrow. Eh. Na imagine hata tunaweza enda hata US. Tufanye mabizi huko na nini madeals. Juu sasa hata unaona maisha yangu ilisha change.
Liz, uko na watoto wawili.
Eh.
How do you expect me to get in your life when wewe mwenyewe uko na familia yako huko nje? John alikuwa na wewe, alafu mimi I get
Sasa sina family, acha kwanza acha kuniambia ati niko na family.
how sure am I nikiingia kwa life yako nitakuwa very safe, nitakuwa safe?
Utakuwa safe kwani nani anakuja kuuliza? Si John aliwalk. Na obvious akasema hata hairudi na hata hiyo story ilifikia mpaka wazazi wangu. So hiyo story tulishaachana ya kabisa. So hata ukiingia kwa life yangu, mi sioni mtu anaweza kuuliza. Mi ni mtu nimejiweza. Mi ni mtu niko na biashara zangu. Kaa polisi wenyewe wamenitambua. Familia ndio nani? Hata huo bwana ndio nani? Hai? Hizo si vitu za kuogopa.
Let me ask you. Liz, mimi sina shida. Mi I can love you na mi naweza kupenda bila unconditionally, but mimi I have an issue. Can you please tell me, niambie vitu zenye at least you open your heart, you tell me what you know about hii kesi yote yenye umekuwa ukifuatilia. By the way, mimi if you tell me the truth, I will definitely love you. Mi napenda mtu mwenye ako honest. Ukiniambia ukweli, mimi I'll know. Pengine naweza kuwa nikikujudge na you are a beautiful lady. Niambie tu ukweli. Open your heart. I don't know whether this is the right place kuongelelea hii maneno yote, but you can open your heart na uniambie.
But hatufai tu kuongelelea hapa stori zingine. Unaona hawa watu wenye walishikwa na nini? Hawa ndio wata explain kila kitu. Mi najua mi side yangu mi hakuna kitu mbaya nimefanya, hata hizo story unasikia sijui wa kukidnap nini nini. Hawa ni watu wanafanya biz yao peke yao na ule huo daktari mwenye alienda Southern Sudan. Huyo tu ndiye ameniletea hizi story zote. Juu mi kazi yangu ilikuwa ni open, yani ni kitu hata siogopi. Si kitu nilikuwa naogopa, hata nikiuza hiyo uji sikuwa najua ati wananiletea products mbaya. But zingine tukisha nini, si tutakaa chini tuongee.
Liz, unajua mimi I can't love you when you're lying to me. Mi nataka tu ukuwe tu honest.
But hatuwezi ongelelea hapa kwa barabara, si hizo ni vitu zitakuja baadaye. Si tutameet tu mahali tukae.
Unajua mi unanifanya, the more unaniambia kuna vitu zingine unafaa kuniambia. Imagine mi I can love you. Mi naweza kupenda. Mi kama ni mambo ya mapenzi, mi I know how to run love. Na mi siwezi shindwa kukuhandle, mi naweza. But mi nilikuwa nataka tu niambie tu ukweli wako. Na mimi si mambo ati naenda niambie watu wa TV. Hii ni maneno tunaongea tukiwa wawili. Unaona? Tukiwa tu wawili, me and you. We talk
Na that's why nilikuambia sitaki kurekodiwa juu nilijua tu.
because I want to know the whole truth. That hiyo wakati mwingine nilikuwa nafanya kazi na askari. Unaona? Na uliniambia ati wewe na Godi bado kuna wakati mwingine anakuita, mnaenda mnafanya uchunguzi. Unaona?
Ananitanga juu hivyo ndio ilisemekana lazima wakitaka tufanye uchunguzi nisikatae kwenda na ni sawa hiyo hata sikatai. Mi lazima nitawasaidia kufanya uchunguzi because I'm not into it. Hizo vitu zote zilitokea mimi I'm not part of hizo vitu zote.
But as long as unasema uko kwa part ya hizo vitu zote zinafanyika, why were you connected with those messages?
Wacha wafanye uchunguzi wenyewe.
Kwa nini magunzo wanashuka? Kuna jamaa tulishika huko akiwa na hiyo unga, ule Mkamba tulimpata ule alikuwa anapanda juu ya mti. Alisema kabisa mnafanyanga kazi na wewe. Liz, kwa nini?
Sasa nani hao wananisupplyia? Si hata hao ni hao wananisupplyia. Sasa nitajuaje wamenisupplyia kitu mbaya?
But wamesema wewe ndio mkubwa wao.
Kwa sababu ni mimi nauzanga uji, sasa wanaona mimi ndio mkubwa wao, lakini in the real sense.
So in short unatakaje? Ama you feel like this place is not safe enough for us to be talking about this kind of things? Unajua unaweza kuwa huko hauko comfortable na sisi kuwa tunaongelelea hii maneno.
Anyway, mi hii place hapana. Naona mpaka watu wanaingia ingia hapa ni chache, alafu tunaweza ongeaje kaa tumesimama.
Wewe ndio uliniambia tukutane hapa kwa hii kanisa ya ACK.
Nilikuwa nafikiria ni safe but naona kuna movement na nini. Ama tunaweza meet maybe mahali tukae tuongee. But at least nilikuwa nataka ujue niko siko ndani.
Unajua Liz, unaona saizi ukifungua heart yako saizi, you tell me the truth. Mimi hata sina shida. Unaona? Mi relationship yetu na wewe inaweza anza immediately leo. Leo leo tunaweza anza kukua in a relationship. But the problem is you are lying to me.
But uko sure ama nitaanza kukwambia vitu zingine
Mi Liz ndakupenda. If you tell me the truth, I will love you.
alafu uende uambie huyo Godi juu ni kama huyo Godi mko so close na yeye.
Hapana, Godi anafanya uchunguzi wake. Unaona? He's doing his work. Na mimi nimekuwa nikifanya kazi yangu pia. Unaona? Mimi siwezi taka kuchanganya kazi yenye nafanya na ya Godi. Godi is a D.C.I. Si anafanya shughuli yake ya D.C.I. Unaona? Na mimi ukikutana na mimi sinafanya kazi yangu ya media. Yeye amekuwa akifanya uchunguzi wake na wewe umekuwa ukitumika pale, na kama umeachiliwa ukasemekana hakuna ushahidi wowote, what should I do? Mimi siwezi fuatilia, mimi si polisi.
Sawa. Sawa, unaona ukinipenda kabisa utajua vitu mingi sana. Juu time mob ni ile tutakuwa nayo. So naona mpaka watoto wamekuja kutusikiza na siwezi taka wasikie kenye tunaongea.
Hebu kuja, kuna kitu moja. Please. Mimi looking at you, you're so beautiful. Ni toto, tokeni hapa.
Songeni.
Okay, mimi nilikuwa nataka tunaweza ongelea pale kwa kona hata. Hapa hivi. Liz, you're so beautiful, wewe ni dem mrembo sana. And siwezi control ati niseme ya kwamba hata siwezi kupenda.
Asante.
Mimi naweza kupenda. Ni venye tu nimekuwa na trauma, venye niliangalia nikaona. Juu hata venye ulinipigia sana jana simu, uliniambia that you in love. Mimi nilisema ni sawa. Mimi ndangojea but nijue ukweli wote. Unaona? Nijue ukweli wote. Na nilikuwa nimekuja na huyu D.C.I. Juu sikuwa na kutrust.
Na
Unaona?
yani sasa unaona. Sasa unaona. Sasa wewe unakwanga wa aina gani wewe?
Mr. Samaritan, habari yako?
Yes. Mzuri sana.
Uko salama?
Yaani unasema tu umekuja peke yako kwa gari, kumbe bado ndio maana hata mtu sasa
Wewe uliniita hapa peke yangu, ulikuwa una expect nakuja hapa peke yangu hivyo venye nimesimama hivi kama fala? I came with him. Juu me I don't trust you, Liz.
Yes, mimi sina ubaya na wewe. Habari yako?
mzuri.
Uko salama?
Yeah.
Okay. Kwa mimi niko salama. Ndio nimeona nikuje kidogo tuonane na wewe. Aha.
Yaani hakuna mahali tutaiongea tu mimi na wewe. Lazima tu uniletee mpaka bado na
Wewe uliniita hapa place secret. Ningejuaje that kuna vitu zenye zinafanyika hapa? Me, I was not sure about you and that's why I called D.C.I. Nikamwambia tukuja naye.
so utashindanga ukitembea na yeye?
Yeah, he's a security guy mzuri.
Haya, niambie.
So, nani, Liz, mimi sina mambo mengi na wewe. Nafikiria vile ulikuwa umeongea na wakubwa pale station, wakakuambia uko free. Aha, wakakusema kwamba unaweza kuwa umeachiliwa kwanza kwa sababu ya uchunguzi. So kuna maneno bado tuliongea pale, nafikiria ulisikia vizuri venye kulikuwa. So kuweka huru haikumaanisha kwamba ati sasa uchunguzi wangu nitakosa kufanya kulingana na sheria na venye nafaa. Hata wewe unajua umeona umechukuliwa mpaka ID na kila kitu. So wakubwa kusema kwamba umeachiliwa, si kwamba uliachiliwa ati kwamba kesi haitafuatwa. Kuna ukweli tu bado nahitaji kutoka kwako, ndio maana walisema kwamba urudi nyumbani, kwa sababu
Kwa sababu mi sina makosa.
wao waliamini kwamba hauna makosa sababu wakati ulioongelesha.
Sina.
Lakini kama mimi kikazi bado ninahitaji kufanya uchunguzi wangu, na ndio maana tukaona nikuje nikutafute, kwa sababu kuna huyu kijana ambaye tumeshika na akasema kuna vijana wanne ambao hawajapatikana. So nilikuwa nataka tu, kwa sababu wewe umesema hauna makosa, ujaribu tu kunisaidia tuone vile tutapata hao vijana. Hiyo tu ndio kitu nataka kwako. Sina mambo mengi na wewe. Wewe utangojea kwanza kile wakubwa wataamua, kwa sababu na tena wakubwa wakisema hauna makosa haimaanishi ni koti imesema. Unaelewa hiyo kitu ya kwanza, uelewe hivyo, kwa sababu hao ni wakubwa wameongea, hawajajenga koti yao. Hivyo unafaa kuelewa kitu moja.
Lakini mi najua sina makosa.
Wao wamesema hauna makosa, lakini ni kwa sababu tu ya uchunguzi ufanyike. So tutaendelea na kesi, tuko na uchunguzi wetu. Tukishapata ukweli ndio tutajua vile kutaenda hapo mbele.
Ofisa, kuna ule jamaa mlishika jana, ule ulikuwa umeniambia atakuja. Mimi nilikuwa nataka atuambie wanajuana na huyu aje.
Niko na yeye hapa, nataka atakuja, ndio maana nataka tu huyu akopate.
Unajua huyu amesema kwamba aliachiliwa sijui na bond ya 500,000.
Hiyo si shida yangu mimi. Unajua, acha nikwambie vile tunafanya, mimi niko na tofauti.
Kwa hii kazi yetu tuko different. Sisi wote ni maaskari na kuna viwango.
Yeah.
So kila mtu ako na kitengo yake. Unaona? Mimi niko na kitengo yangu tofauti ya kufanya mambo yangu uchunguzi, wale wakubwa wako na sehemu yao tofauti. So hatuwezi gongana kikazi.
Okay.
So inabidi tu kila mtu akubali kazi yake. Ndio maana wakati wamemwambia wamemwachilia, hawakusema wamemwachilia sasa ako free hivyo. Yaani alipewa tu hiyo nafasi kwa sababu alisema ako na shughuli mingi na wakaamini kwamba labda anasema ukweli. Wakasema kwa sasa watamruhusu kwanza akuwe nje awe anafanya zile shughuli zake, lakini kiserikali kuna ile limit na kuna ile vitu, hata ID yake amechukuliwa, vitu zake zote amesha kwanza chukuliwa ili uchunguzi ufanyike. Wakati uchunguzi utafanyika, tukishajua ukweli, ndio itabaini wazi kama atakuwa uhuru kabisa kutoka awe aendelee na maisha yake ya kawaida, ama kama italazimu kuna ukweli mwingine utapatikana, ndio bado atazuiliwa na afikishwe kotini.
Fanya hivi, officer.
Yeah.
Tunaweza kuwa tunafuatilia hii kesi na pengine hata hayuko involved. Ule jamaa alimtaja jana, pengine anaweza kuwa alikuwa na mention. Unaona? Tumlete hapa waongee na yeye, watuambie kama wanajuana. Kama hawajuani tuna release huyo madam. Simple.
Hatuna shida, na ndio maana nimekwambia madam, we kijana, mwambie akuje. Kuja we, hebu nitie hapa.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show